Sasa mpishi mashuhuri wa Kenya Maliha Mohammed ameweka rekodi mpya ya dunia maarufu Guinness kwa upishi wa kipindi kirefu zaidi akiwa anapika akiwa peke yake. Maliha alitumia saa 150 sekunde 11 na kuvunja rekodi ya hapo awali ya saa 119 dakika 57 na sekunde 16 iliyowekwa na raia wa Ireland Alan Fisher tarehe 7 mwezi Novemba mwaka huu.
Kwa siku 6, mpishi mwenye asili ya Kenya Maliha Mohammed alijaribiwa kimwili na kiakili akiwa jikoni.
We accept gifts in M-Pesa.
Baada ya zaidi ya saa 150 ambapo alionyesha umahiri wake wa kupika, hatimaye Maliha alitajwa kuwa mshikilizi wa rekodi ya marathoni ya upishi wa muda mrefu zaidi nyumbani. Katika jaribio lake la awali, Maliha alitumia muda wa saa 90 na dakika 15 na kupiku rekodi ya awali ya saa 68 dakika 30 na sekunde 1. Mpishi wa Nigeria Hilda Baci alitoa taji hilo kwa muda mfupi kabla ya mpishi wa Ireland Alan Fisher kumpiku.
So I had to cook under the environment that is homely and use it's not commercial kitchen, just home kitchen appliances, the basic ones. And it takes about 12 weeks for Guinness World Record to review the whole footages, videographic, photographic evidences. They need to review that in 12 weeks. So the day that you submit and it has been accepted, your submission, we count from that day onwards till 12 weeks has passed. Otherwise, if I want an adjudicator to come to Kenya, I need to pay them 10,500 euro pounds.
She's an amazing brand ambassador for the brand. We'll continue to support whatever endeavor she has. Again, we did it in 2019. We're back here to do it again. I can only imagine what she's probably cooking up in her head on what she's going to want to do next. And we'll be right there with her. She's an amazing woman. This is a sport. She has been standing here since Wednesday night, nonstop cooking around the clock. How many times have you laid your head on the pillow since then? This is something that she trained for.
Mpishi Maliha na timu yake kwa sasa wanasubiri uthibitisho rasmi wa rekodi hii kutoka kwa timu ya rekodi ya dunia ya Guinness.
No matter what age, culture, ethnicity, tradition, religion, your dream has no expiry date.
Nancy Okware, Darubini.